Ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha leo, na leo hii tuko naye mgeni ambaye kwa jina anajiita Fatma. Fatma ni Muislamu aliyesilimu majuzi na atatuelezea jinsi changamoto zake, safari yake katika kuingia katika Uislamu. Jina langu ni Sity Shan, karibu. Karibu sana Fatma.
Asanti sana Siti. Umeuliza Fatma ni nani? Fatma kama ni jina nimepewa ama niseme nimejipatia baada ya kuingia Uislamu. Fatma ni Mkenya, mzalendo. Nimehesabiwa kwa census, niko na huduma namba, niko na ID number. So hizo zote nalipa pia tax. So hapo hivyo unaweza pata hapo kwa description box. Fatma ni a producer, a film producer director, ama in other words ni a filmmaker by profession.
Kabla wewe kuwa Fatma, ulikuwa nani? Hebu tuelezee nyuma kabla wewe kuwa Fatma.
Mimi bado niko na si eti nimeacha kukua, bado niko Beverly Chelimo, hivyo ndio jina linajulikana officially na serikali na all. Ukiangalia hilo jina si la Kiislamu, lakini Fatma ni la Kiislamu. Kwa hivyo kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naitwa Beverly. So initially nilikuwa Mkristo before kuingia Uislamu.
Hebu tuelezee sasa ulipokuwa hapo Mkristo.
Nilipokuwa Mkristo.
Ulikuwa yule mcha Mungu, labda ulikuwa Mkatholiki?
Kabla sijakuwa Muislamu, mimi mwenyewe nimelelewa katika familia ya strict Christian. Najua itakuwa itashangaza wengi, lakini ni hivyo. Sema labda faith yako ni hiyo. Kama ulikuwa okay, nime grow up nikijua after all kuna Mungu mmoja, sawa? Na iwe nini, hivyo ndivyo hata huko hivyo kwa Wakristo tunafunzwa kwamba Mungu, kuna Mungu, lazima tumwabudu, ni Mungu mmoja.
Nini kilikupelekea wewe kuwa Muislamu?
Mimi pale nime grow up ni Kajiado town, na Kajiado is a metropolitan town. What I mean is iko na nini wengi, iko na kabila nyingi, dini, najua dini ziko nyingi, dini, niseme nini tena, like watu ni wengi pale. Kwa hivyo mimi nikiwa katika hiyo environment nilipata kuinteract na wale wenye ni Waislamu, wale wenye ni Wahindi na pia Wakristo wenye nilikuwa naishi na wao. Lakini sasa wenye nilikuwa na wao kama marafiki Waislamu ndio walikuwa wale ambao walikuwa kila wakati wananivutia, wananiambia dini yetu inatufunza hivi na hivi, twende kwa Qur'an. Qur'ani simemtaja Isa kama nini, kama mtoto wa Mariam. Biblia inasema nini? Si unaona sisi tunaamini almost the same thing, lakini sasa vile nyinyi mmefundishwa ni kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini sasa sisi tofauti na nyinyi tunaamini ni mtoto wa Mariam kama nyinyi, lakini sisi tunaamini ni nabii. Sasa hivyo hivyo nikaenda nikatoka hapo, that was when nilikuwa class 7. Nimetoka hapo nimeenda high school. Sasa Fatma ni mtu ule ambaye sipendi kuona watu wengine wananyanyasika. Sasa mimi kama familia yenye nimetoka, nikapelekwa shule ya Kikristo, strict Catholic. So pale niliona ni kama hao wananyanyasika, Waislamu walikuwa wachache, a small number, na wao walikuwa wananyanyasika. Hawakubaliwi kujitanda, hawakubaliwi kuswali, wanalazimishwa zile nini za Kikristo. Sasa ile tu na that utundu.
Naam.
Mimi nasema hata utundu ndio imenilead to Islam. So hapo nikataka kuwa sasa mtundu, sasa nikasema hata mimi sasa mimi ni Muislamu. Nikasema tu na mdomo mimi ni Muislamu, na pia wao wenyewe wakaamini mimi ni mwenzao, nikawatetea.
Together with the deputy at least pole pole wakaanza wakapatiwa space ya kuswali wakati wa Ramadhani wanapatiwa
Ina maana hapo ulikuwa tu Mkristo lakini wawatetea Waislamu.
hiyo wakati. Ehe, niko Mkristo na mpaka nimejifanya Muislamu ndipo niweze kuwatetea. Unaona? Ndipo hawa Waislamu wapate haki zao, waishi comfortable. Just like wakiwa manyumbani pale.
Sasa wewe kweli zamani ulijua wewe utakuwa Muislamu kweli? Ilikuwa kwenye akili yako wewe utakuwa Muislamu?
Sikujua. Sikujua kabisa. Ile kwanza pale nilikuwa nime grow up unapata kama watoto mnaambiwangwa nikiwa ile klasi ya nursery ile naambiwa eti unaona nini Wakristo wanaabudu Mungu ndio maana wakiomba wanaangalia juu, na Waislamu wanaabudu shetani ndio maana wakiomba wanaangalia chini. Unaona?
Kweli kabisa. Sasa katika wazazi wako, je, walilichukuliaje swala la wewe kuwa Muislamu?
Hapo sasa. Mimi nilikuwa mtundu kutoka tu kitambo. Mimi hata mathe amenipiga mara mingi mpaka sasa nikifanya makosa ananipiga tu kwa sababu ya ile utundu. Hasa hiyo wakati nimekuwa nikijificha kwanza, nikienda, nikisoma, nikisomeshwa na mwanamke rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Ustadha Fatma, na hapo ndipo hata nilichukua hiyo jina. Sasa Fatma ananifundisha dini, ananifundisha kuswali na hilo hivyo hivyo. Sasa madhe hakuwa anajua kwa sababu madhe yeye ameenda kazi, yeye hata ashughuliki hata nimefanya nini mchana nzima, hajui. Sasa hiyo ni after form 4 sasa. Sasa madhe, sasa hiyo siku sasa najiambia Ramadhani ndio hii. That was 2016.
Hapo ushasilimishwa?
Bado
Bado hujasilimishwa?
sijaslimishwa, najiambia sasa
Unasoma tu dini polepole.
nini ndio hii? Ramadhani ndio hii. Na hii Ramadhani vile nakuja, sasa mimi bado sitaki kubaki Mkristo tena. Sasa hii, kwa sababu hiyo time nilikuwa kwa njia panda, niko huku na niko huku kwingine. So, mi nikajiambia sasa hapa hivi itabidi kieleweke. Sasa hapa hivi itabidi nimeamua side moja. Kama ndabaki kwa Ukristo kabisa ama ndabaki kwa Uislamu. So mimi nikachukua, si nimefundishwa kuswali, kutawadha na nini. Haya, mimi huyo nikachukua maji nikatawadha, alafu nikaenda tu hapo pale madhe yuko. Nikatandika kitambaa na nikaanza kuswali.
Mbele ya mamako, mkakamavu wote ukaenda kuswali mbele ya mamako Kiislamu kwa mara ya kwanza.
Mbele. Nikaenda nikaswali hapo, akawa amekaa hapo. Ile madhe, ile pressure ilinipanda. Akatulia kwanza, akaacha nikamaliza. Alafu akaniambia, yani leo, ha? Umenikosea heshima mpaka yani hata ungejificha hapa mbele yangu. Sasa mimi nikiwa ule utundu yangu mi huwa nikiona, especially kama najua nimefanya makosa, sizungumzi.
Mtazamaji, hii inashangaza sana eh? Ukakamavu wake mpaka akaenda kuswali mbele ya mamake kwa siku ya kwanza. Yeye ni Mkristo lakini akaenda akaswali mbele ya mamake. Kweli. Naam, ehe.
Sasa hapo sasa ndipo madhe akaniambia sasa hapa hivi chagua. Na hapa hivi umeshafika 18 years, now you are free to choose whatever it is that unataka. Kitambo ndipo ningekwambia Uislamu not under my roof. Lakini right now you are over 18. Chagua. Lakini ukae ukijua you don't have my blessings. Hey, hiyo kitu ilinishtua, lakini nikajiambia ni sawa. Hasa hapo sasa ndipo nikaenda nikasilimishwa. Sasa ndipo jina Fatma Ramadhan ikatokea. Ramadhan watu hujiuliza kwani hii ni jina ya nani, hii ni nini? So hapo
Ilikuwa siku ya Ramadhani.
nimeslimika mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi kuchukua mi after kuslimika sasa, madhe kwanza after that madhe kwanza sasa ndipo ya ile in desperation alijaribu everything. Hakuja na my uncles wakaniambia wote wananidisown. Mimi nikajiambia after all Hata nilizaliwa peke yangu, so everybody, every man for his own self. Huh? Na so madhe paka akaanza kusema sasa ata commit suicide.
Kwa sababu yako tu.
Kwa sababu tu ya hiyo kuingia Uislamu, nisiporudi katika Ukristo ata commit suicide. Mimi nikaenda kwa ustadhi fulani nikamwambia sasa hivi ni hivi. Ustadhi akaniambia sisi tunafunzwa, tunaambiwa siku ya mtu kufa ni ile ile. Sio utakuwa umekosa wala nini. But sasa kama utaamua kuishi hiyo maisha na ushapata light, ni dhambi yako kwa Mungu. Mimi nikajiambia sawa, wacha ikue na ikue basi. Kama atakufa then itakuwa siku yake hiyo. Lakini mpaka saa hii ilikuwa tu vitisho tu, lakini sasa mpaka saa hii yuko tu na saa hii alhamdulillah ashani accept kwa sababu sasa atafanya nini.
Sasa ni changamoto gani unazozipata katika kuingia huku kwenye Uislamu? Unajua kuna changamoto zile tangu mwanzo hujui hiyo dini, kusoma, kuswali na kila kitu, na uliwezaje kuzikabili hizi changamoto pia?
Changamoto ni nyingi mpaka sasa. Kuna ile kama ya kwanza nimekwambia niliambiwa kwamba ndakuwa disowned. Lakini kama saa hii it's like I'm banned, huh? Niseme hivyo. It's like ni kitu kama cold war. Your uncles hawataki kukuzungumzisha. So it's like wanakutenga, you know, your own family wanakutenga. But alhamdulillah, mother who is the most important person, I don't care about the rest anyway. Yeye sasa hakunitenga, aliamua kuni accept. Alafu another thing unapata kuna ile sasa places zenye unaenda sasa. Unapata kama nikiwa college. Pata sasa wewe ni Muislamu, unapata the whole class wewe ndio Muislamu peke yako. You know, alafu wale hawajui Uislamu ni nini. So majority of the time unapata wanakuchukulia vibaya. Oh, sijui ni mchafu, oh, sijui wako na nini mingi tu zao. Wako na dhana zao tu. Alafu pia kwa the same same family, one of my uncles alikujanga akaniambia, kusema ukweli mi sijui anything about Uislamu, but all I know ni terrorism. Kaa sikukwambia hiyo story ya city, wapata kuna my aunt, one of my aunts, yeye aliniambia mpaka ananitia Recce squad. Wakuje wanichukue wakani investigate because siwezi kuwa nimeingia Uislamu bure. Lazima nikuwe nimeingia terrorism. Si hivyo.
Wanaamini kuwa Uislamu ni ugaidi.
Oh, yeah. Uislamu ni ugaidi. Naona sasa. Alafu kuna ile wakati una feelingi ni kama especially matime za Idi na other celebrations. Unapata sometimes you feel like you are out of place. 'Cause culture yenye Waislamu wenzako wamegrow nayo ni different na yako. Sisi unajua alhamdulillah unapata tumelelewa na ile western culture. So wao wamelelewa na culture ya Kiislamu, wanatuona tukiwa odd. Unaona? So that is one of the biggest challenges. Unapata pale uko shule, pata wengine ni Waislamu, lakini sasa unaona anaanza yeye kwa sababu sasa ndiye amepata exposure for the first time, yeye anataka kuvaa visivyo kubalika katika dini. Sasa akivaa hivyo, kesho anaanza kuulizwa mbona wewe ndio unajifanya sana? Si wenzako wana nini? Si wenzako wanavaa hivyo? Si nini? Si huyu ni Muislamu mwenzako? Na si yeye si anatusalimia sisi wanaume kwa mkono, mbona si wewe? Unaringa sana, si unafanya nini? Hiyo ni baadhi ya changamoto.
Changamoto. Na kwenye changamoto lazima pia kuna faida zake. Hebu niambie faida zile ambazo umezipata kwa huu Uislamu.
Niseme utundu.
Faida.
Kwa hivyo unapata kuna faida nyingi sana. Sababu initially kabla sijakuwa Muislamu, nitakwambia hakuna nini, hakuna bamba sikuingia.
Nilikuwa naruhusiwa nyumbani, maanake madhe alikuwa anajua wacha nimpatie hiyo freedom ndipo she takes responsibility. Akae akijua if she messes up she will ruin her life. Unaona? Hasa ile wakati nimeingia college, sasa kuna ile sijui freshers parties, kuna hiyo nini clubbing. So by the time nilikuwa nafika hapo, napata sasa Uislamu umenirestrict. So siwezi fanya hizo vitu. I cannot club. Siwezi kunywa pombe. Siwezi get into drugs. Napata at least most of the time kwa nini zako. Uko kwa masomo yako. Na uko kwa vitu zako tu ndipo ujidistract. Usijipata ukienda, at least usikue influence na pressure, kuna ile social pressure. Na kuna nini, kuna faida nyingi sana.
Ambazo umezipata wewe, ambazo zimekufanya wewe Fatma kuwa wajivunia kama kuwa Muislamu.
Nyingi.
Je, kuna wakati umefika ukasema mimi nataka kuuacha huu Uislamu ningewe Kristo? Je, ushawahi kupatwa na hilo?
Alhamdulillah, sijajipata nikifika hapo.
Kwa hivyo uliingia na ukaupenda na ukatulia kama Muislamu kabisa na ukauzoea kabisa.
Sijajipata. Maanake ule Fatma, ule ambaye alikuwa ustadha wangu, aliniambia, sasa ungekuwa hujajua dini ya haki, alafu ukakufa, wewe hautakuwa na uzito kama umejua, alafu ukajitoa. Sasa hiyo hunisukuma kila wakati.
Sasa je, kwa yule ambaye asiyojua Uislamu pale nje, unamwambia nini kuhusu Uislamu? Uislamu ni nini?
Niseme Uislamu ni dini ya haki. Uislamu ina, ndio utapata changamoto mara ya kwanza ukiingia, lakini iko na comfort yake. Like inakupatia a family of its own. Wajipata hiyo loneliness most of the time huna. Hiyo like hata inaitwaje, things like depression most of the time utazipata. Like iko na si changamoto, faida nyingi sana. Faida zinazidi changamoto. Siti.
Na una maneno gani ya mwisho tukimalizia? Uangalie kioo pale, umwambie yule anayetizama, umwambie mawaidha yako.
Sasa mimi tena nikatoa mawaidha, mimi si ustadha. Kwamba usiogope kuendea kile unataka. So long as hukwazi mtu yeyote, so long as ni yako wewe. Ni yako wewe mwenyewe, wewe ndio umeichagua. Ima ni nini, ima ni kazi, ima ni dini. Go for what you want. Go for what you believe in. Na last but not least, nisemeaje? God is the most important thing. God ndio creator wako. So in everything that you do, angalia Mungu wako kwanza. I think hiyo ndio yote for today.
Shukran sana, shukran sana. Imekuwa ni safari njema. Mimi nakupa kongole kwa kuwa mkakamavu na kujiamini kuwa waweza kuingia kwenye dini. Yani umenifunza funzo ambalo nimelipata kwako ni kuwa mkakamavu. Kile unachokitaka kiendee. Shukran sana Fatma. Kufikia hapo mtazamaji, mimi ndio natamatisha kipindi chetu kwa leo. Nasema shukran kwako wewe kutazama na kuangalia, na nakwambia usisahau kubonyeza hicho kidude hapo, hiyo kengele hapo chini, usisahau kusubscribe. Jina langu ni Sity Shan.